WanawakeLive.
Ni WanawakeLive, tunakualika sana tukiwa katika jiji la Dodoma ambapo tumekuja kwenye TAMISEMI Day. Hii ni ofisi ya Rais TAMISEMI, moja kati ya wizara yenye bajeti kubwa kabisa, ambapo wizara hii inafanya kazi kwa karibu kabisa na wananchi. Na tunapozungumzia wananchi, basi tunazungumzia idadi kubwa sana ya wanawake. Kama kuna mambo mazuri yamefanyika, maana yake ni kwamba wanufaika wakubwa ni wanawake. Hivyo basi katika TAMISEMI Day, siku ya kwanza ni siku ambayo inaangalia sekta ya afya, siku ya pili inaangalia kwenye sekta ya elimu na siku ya tatu inaangalia miundombinu. Haya yote ni kwa namna gani yameweza kumnufaisha na kumgusa mwanamke wa Tanzania. Basi ungana nami tuweze kukuletea yale ambayo Waziri Jafo pamoja na watendaji wake ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI waliotuandalia katika TAMISEMI Day ambayo inafanyika mfululizo kwa muda wa siku tatu hapa katika jiji la Dodoma. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, ni wadau wakubwa kabisa wa maendeleo hapa nchini Tanzania. Ungana nami. Dr. Ntuli, hongera sana kwa TAMISEMI Day. Kwa ufupi kabisa, hebu tufahamishe, tumeona asubuhi mmeanza na mazoezi, baadaye tumeenda kituo cha afya na sasa tuko hapa ukumbini. Unaweza ukatuambia nini, ujumbe ni upi hasa? Karibu.
Tunashukuru sana. Wazo la TAMISEMI Day lilitokana na waziri wa nchi wa ofisi ya Rais Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye anatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alielekeza kwamba ni muhimu kwa sisi kuweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa ni kuonesha wananchi mambo ambayo serikali ya awamu ya tano imeweza kuyatekeleza kwa kipindi cha miaka 5, yaani kuanzia mwaka 2015. Kwa hiyo siku ya kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunaanza na siku ya afya, alafu siku inayofuata ni ya elimu, alafu na siku ya tatu ni miundombinu. Sasa kwenye upande wa afya tuliona kwamba kwa sasa kuna ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa jamii kujua ni vitu gani ambavyo inatakiwa vifanye ili kukabiliana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama pressure, masuala ya sukari, magonjwa ya kansa. Na moja ya afua ambayo ni muhimu sana ni mazoezi. Na ndio maana leo asubuhi umeona pale Mheshimiwa Waziri wa Nchi aliongoza mazoezi pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na sekretarieti ya mkoa wa Dodoma pamoja na watumishi wa halmashauri ya jiji na wadau wetu. Kwa hiyo akaonyesha pale na kutoa medali mbalimbali kwa watu walioshiriki katika. Baada ya hapo tukaenda kwenye kituo cha afya kinaitwa kituo cha afya Makole. Hiki ni mmoja ya kituo ambavyo vimejengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo pamoja na hicho kituo ni mmoja ya vituo 487 ambavyo vimejenga nchi nzima. Kwa hiyo pale tuliweza kupita kuwatembelea wagonjwa na umeona shuhuda za wagonjwa. Wana appreciate kabla ukarabati, kabla ujenzi wa kituo huduma zilikuwaje na sasa kuna huduma zikoje. Na tunaona kwamba hiki kituo hapo awali walikuwa kizaa kina mama 150 kwa mwezi, sasa tunaongelea kina mama 590, ambayo hayo ni mafanikio makubwa kwa kutokea. Na hii imesaidia sasa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ambayo ilikuwa inazalisha wakina mama 1800 kwa mwezi, sasa hivi wamepungua pale. Kwa hiyo kituo hiki pamoja na kituo kingine kinaitwa Mkonze ambacho kiko jirani na hapa, kingine kinaitwa Hombolo, vimedecongest hospitali yetu ya mkoa. Na ukisha decongest hospitali ya mkoa, ukadecongest kwenye hospitali ya wilaya, maana yake huduma utakazozitoa zitakuwa ni huduma bora, na hilo tumeliona pia. Lakini ukiachia hilo ni kwamba katika kipindi hiki tumeweza kujenga hospitali za halmashauri 99. Hebu kufikiria kuanzia uhuru mpaka kufikia mwaka 2095 tulikuwa na hospitali 77 tu. Sasa hospitali 99 kwa kipindi cha miaka 5, hayo ni maendeleo makubwa. Na ndio maana sisi tunasikia furaha na tunaona kwamba kwa kweli maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya waziri wetu pamoja na katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI Injinia Mwanga yalikuwa ni muhimu sana kwa sisi kuweza kuelekea kwenye uchumi wa kati, kwa sababu moja ya kigezo kikubwa kwenye uchumi wa kati Ni pale huduma za afya ya msingi zinapokuwa zimeimarika, na kwa kweli nchi yetu huduma za afya ya msingi zimeimarika.
Tumekuwa na kasumba ya kusubiri mtu anapoondoka duniani ndio tunakumbuka mazuri yake. Miaka hii mitano ambayo Rais Magufuli ametuongoza, una ujumbe gani kwa Watanzania?
Hao Watanzania ni kwamba wanatakiwa wamuunge mkono Mheshimiwa Rais. Amefanya kitu kikubwa, ana maono makubwa. Na sisi kwa mfano mimi kama mdau kwenye sekta ya afya, kama daktari, mimi siku zote imekuwa ni siku ya sikukuu. Tunafurahia tunachokiona kwa sababu tunaweza sitokee tena tukaona mafanikio makubwa kama haya yakifanywa na kiongozi mkubwa wa nchi. Kwa hiyo Watanzania wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, wahakikishe kwamba maono yake wanayatekeleza. Mmeona hapa Mheshimiwa Waziri anasema kwamba wananchi, ukiachia ile bilioni 599 ambazo ametoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, wananchi wametoa bilioni 3.8 kwa michango yao mbalimbali, nguvu kazi, wamepeleka michanga, wamepeleka mawe, wamechimba misingi ya vituo. Sasa huo ndio namna ambayo unaweza kumsupport rais, na sisi kama Watanzania tuwe proud kwamba tuna kiongozi ambaye ni mahiri, shupavu, ambaye atatuvusha kuwa nchi ambayo si tu ya uchumi wa kati na uchumi wa juu, kwa maana kwamba ilitakiwa tufikie uchumi wa kati 2025, tumefikia 2020. Julai mwezi uliopita tumefikia uchumi. Maana yake huyu ndio askari wa kutupeleka sisi eneo tunalolitaka. Kwa hiyo tumuunge mkono na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tufanye mambo vizuri tukielekea uchaguzi mkuu, ili uchaguzi wetu ukawe ni uchaguzi wa amani na hatimaye kuipeleka nchi yetu katika maendeleo ambayo tunahitaji.
WanawakeLive.